Na katika makala ya mwanamke ngangari leo ni zamu ya mwanasiasa Mumbi Ng'aru. Karibu mtazamaji, jina langu ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara akiwa ni William Sila. Mkenya Paul Lonyangata na mke wake Purity Rionoripo ndio washindi wa makala ya mwaka huu ya mbio za Paris zilizoandaliwa hii leo nchini Ufaransa. Lonyangata aliandikisha muda wa masaa 2 dakika 6 sekunde 10 huku Rionoripo akiweka muda wa masaa 2 dakika 20 na sekunde 55. Raha iliyoje kwa bwana na Bi Lonyangata. Mtazamaji, ni taarifa ambayo tutakuletea katika muda usiokuwa mrefu. Na tukiendelea na taarifa zetu, mwanamke mmoja kutoka kaunti ya Nandi sasa anailaumu shule ya msingi ya Kapsile kwa kuhatarisha maisha ya mtoto wake. Kevin Kipngetich, mwanafunzi wa darasa la kwanza, anauguza majeraha ya kuteguka mgongo na miguu baada ya kupigwa na mwalimu. Je, walimu wana mipaka ya adhabu? Mwanahabari wetu Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Pole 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 pole.
Anagaragara chini pengine kutokana na maumivu anayohisi mgongoni na mguuni. Kijiblanketi hiki humpa walau joto linalomjasirisha kuishi kwa siku nyingine. Kelvin Kipngetich, mwanafunzi wa darasa la kwanza, anadaiwa kupokea kichapo baadaye kuletwa haraka haraka na walimu wake hapa nyumbani, kipindi mama yake anapojitafutia posho kwa kuwafanyia watu kazi mashambani mwao.
Nikaambiwa kwa shule uende niwache namba yangu ya simu, alafu nipigie simu. Niliwacha namba yangu ya simu, lakini hakuna action yenye shule walichukua. Hata kunipigia simu hakuna.
Mjane huyu wa watoto wanane amedai kwamba amekuwa akienda shuleni Kapsile bila mafanikio yoyote. Walimu wote wamemwambaa kama jini.
Ama kufanya nini ndio nipate chenye wanakula, hakuna usaidizi nitapata. Shule ndani iko na watoto na sina hata wasi mbele wala nyuma.
Alipigwa picha ya shoulder ikaonekana ilipata fracture, akarudisha mtoto nyumbani. Mtoto hakupoa, mtoto alilia usiku wote.
Hivi na akiendelea kuwa mbaya, akikuwa mzuri na kuendelea kuwa mbaya.
Chifu wa Mutwot Ali Kibet Kurgat anadai alipokea hiyo ripoti, lakini bado anafuatilia.
Nahitaji matibabu zaidi. Sasa pengine kama ningalikuwa nimejulishwa awali zaidi, hata ningekuwa nimechukua hatua mwafaka zaidi.
Jitihada zetu za kuwatafuta wadau wanaohusika shuleni ziligonga mwamba.
Naomba tu mnisaidie vile mnaona. Huyu mtoto sawa.
Sasa Kipngetich anaishi tu kwa dawa za kupunguza maumivu mwilini. Elvis Kosgei, KTN Leo Wikendi, katika kaunti ya Nandi.
Na katibu mkuu wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli amesema kwamba serikali haina budi kuagiza wafanyikazi wa kiwango cha chini cha mshahara kuongezewa hela, na tangaza hilo wakati wa siku kuu ya wafanyikazi duniani mwezi ujao. Atwoli amekosoa waajiri ambao wanakiuka sheria na kuwatoza ushuru wafanyikazi wa mishahara midogo katika malipo yao baada ya kustaafu na vilevile kwa malipo ya kufanya kazi ya ziada. Si hayo tu mtazamaji, vilevile alikosoa serikali na upinzani kwa kukosa amekosoa serikali na upinzani mtazamaji kwa kukosa kufuata kwa kutokuwa na sera maalum mtazamaji za kuwalinda wafanyikazi. Samahani.
Kwa your overtime you should not be taxed. Kwa retirement benefits you should not be taxed. So kama unakatwa, that is a dispute you can bring and I will raise it. Tutaraise na mtukufu mwenyewe because sisi tumemwalika His Excellency the President kwa ajili alitupromise akasema, lakini mwaka ujao nitakuja. Wacha mambo ya NASA na Jubilee. Hizi na animals ambazo zinatoka katika msitu mmoja. Yeah. And I want to challenge them. Wewe niambie, who has articulated economic recovery policy for Kenya? Nimeona nana anasema hii uchumi imeenda mbaya, this is our blueprint. Wakisimama wanasema tutasikizana fulani awe flag bearer. Hawa wanasema wale bado wanatafuta flag bearer, sisi tuko na black bearer tayari.
Mtazamaji, baadhi ya wanasiasa wa Jubilee wamewakashifu wenzao upinzani kuhusiana na hoja ya kubuni kituo mbadala cha kuhesabu na kupeperusha matokeo ya uchaguzi, wakiongozwa na mbunge wa Chuka Igamboni ama Muthoki Njuki alipokuwa akizindua azma yake kuwania ugavana wa kaunti ya Tharaka Nithi. Wanasiasa hao wameonya upinzani dhidi ya kutangaza matokeo yao wakisema kwamba ni kinyume cha sheria.
Sasa wakitaka kutengeneza hiyo tallying center yao, sisi hatujakataa, watengeze huko kwao, hata kama ni nyumbani, hata kama ni kwa pahali ingine huko inaitwa kwa Karia, lakini kutangaza matangazo ya IEBC ama ya uchaguzi imekubaliwa peke yake na wenye ambao wanasimamia uchaguzi ambaye ni IEBC. What these people are planning to do is to tally, announce results that will contradict what IEBC will declare as the election results. Ili wachochee Wakenya waende wakang'oe reli wakisema kama sio huyo hakutakuwa na amani Kenya hii.
Mwenyekiti wa chama cha KANU ambaye pia ni seneta wa Baringo Gideon Moi amewataka wenyeji wa maeneo ya Samburu kuwachagua viongozi wenye mtazamo wa maendeleo katika uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza na wananchi baada ya kufungua afisi ya KANU huko Maralal, Seneta Moi amewahimiza wenyeji kumpigia kura Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi mkuu ujao na kuwapigia wagombea wote wa KANU katika nyadhifa mbalimbali. Alisema kwamba KANU imejitokeza kama chama ambacho kitahakikisha kwamba fedha za ugatuzi zinawafikia wananchi jinsi inavyotakikana.
Tumbo yangu naenda hapa hivi, mtoto yangu atasoma kesho katika hii kaunti. Tunaona
Hawa viongozi ambao umewaona ambao wako mbele yetu wamesimama kwa chama cha KANU ambaye inaleta mabadiliko, KANU fresh. So tarehe 8 ikifika, tunataka Mungu akipenda, by saa 6 tumemaliza kazi.
Watu wanaangamizwa, njaa imeua watu ya Samburu, wameenda kutafuta nyasi Laikipia kama kawaida ya njaa, alafu mali yao inawawa. Kama mzee angeamuka saa hii angeshangaa, mbona Wasamburu, Wapokot na Waturkana na wafugaji wanateswa?
Mtazamaji, katika sehemu ya kisengere nyuma ambacho si husema ni flashback kwa lugha ya Kiingereza, hii leo ni zamu ya Bi Gladys Erude ambaye ni mtangazaji wa siku nyingi. Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kutazama taarifa za KTN leo wikendi. Na katika makala yetu ya mwanamke ngangari leo tunamwangazia mbunge wa bunge la Afrika Mashariki Mumbi Ngaru ambaye amewahi kuwa meya wa Thika. Je, alifikaje alipo na kuwa katika chama cha ODM ambacho kilikuwa na upinzani mkubwa katika ngome yake? Mwanahabari chipukizi Cecilia Wakesho anaarifu.
Jijini Thika, kaunti ya Kiambu, kwa miaka 35 sasa, haya ndiyo makao rasmi ya mwanamke meya wa kwanza katika eneo la kati.
Karibu.
Baada ya panda shuka za maisha, mzaliwa wa kwanza kwa familia ya watoto 13, Mumbi Ngaru Ambaye kwa sasa ni mbunge kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, alifanikiwa kuchaguliwa kama meya mnamo mwaka 1999. Kibarua anachosema kilikuwa kama kaa la moto.
Resistance ilikuwa inatoka kila pahali, na wakati huo ndio councils zilikuwa na shida nyingi sana. Yafika iko kwa record wakati huo unmanageable, lakini Mungu ni mwema na nilimaliza kwa hali ya on a high note, sababu wakati huo ndio Thika was named the best managed municipality in Kenya under my leadership.
Lakini Mumbi hakukomea hapo. Chama cha upinzani Rainbow kilipokita kambi katika mkoa wa Kati, Mumbi hakusita kujiunga nacho, japo alionekana kama amekiuka itikadi za jamii yake.
So wakati mmoja nikatumia watu wawili very senior, kaniambia barua yako ya appointment ndio hii ya balozi, wewe toka kwa hiyo chama. Nikaona barua, nikamwangalia kwa uso, nikamuuliza, ndio tutoe KANU? Si tulikuwa tunaambia wana Kenya pahali pote ambapo tulienda kwamba haya hatutarudia, alafu wewe unakuja kwa na barua kwangu unaniambia nitoke kwa chama ndio mnipatie kazi. Nikamwambia conscience yangu hainikubali kutoka kwa chama sababu ya hiyo kazi.
Kwenye uchaguzi wa mwaka 2007 na 8, Mumbi alikuwa mfuasi mkubwa wa chama cha ODM chini ya kiongozi wake Raila Odinga, na licha ya matarajio yake kutaka kuteuliwa kama mbunge kufifia kufuatia kizaazaa kilichoibuka kwenye uchaguzi huo, Mumbi hangetikisika.
I thank my family from the bigger family and my nuclear family sababu ya to let me be.
Wasemavyo wahenga, mvumilivu hula mbivu. Mwaka 2010 mama huyu wa watoto watatu alitunukiwa nafasi ya kuwa mbunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, japo aliponea kwenye tundu la sindano. Nusura akose nafasi hiyo, mrengo wa kisiasa alioegemea ulionekana kumsaliti. Amehudumu kwa miaka 5 sasa na anapania kutetea tena nafasi hiyo zamu yao itakapokamilika mwezi Juni mwaka huu.
To be taught Kiswahili in Zanzibar.
Kando na tuzo ya kuwa mkufunzi bora zaidi wa kina mama, Mumbi anajivunia tuzo ya Order of the Burning Spear aliyotuzwa na Rais Uhuru Kenyatta mwaka uliopita kwa utendakazi wake mufti. Cecilia Kesho, KTN Leo Wikendi, makala ya Mwanamke Ngangari.
Wakenya Paul Lonyangata na Purity Rionoripo washinda mbio za Ufaransa. Sadfa ni kwamba ni mume na mke. Mwanafunzi mmoja ataabika katika kaunti ya Uasin Gishu baada ya kupigwa na kujeruhiwa na mwalimu wake. Na katika mwanamke ngangari tumemwangazia Bi Mumbi Ng'aru ambaye ni meya wa zamani wa Thika na vile vile mbunge wa bunge la Afrika Mashariki. Na mtazamaji, shukrani sana kwa kuendelea kutazama taarifa za KTN Leo Wikendi, na karibu katika sehemu ya pili, sehemu ya nususi ya jinsia. Mimi ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara ni William Sila. Kabla ya kuzungumzia mada ya leo, mtazamaji, hebu tuangazie taarifa moja au mbili hapa, ambapo siasa za kaunti ya Nyeri zinazidi kupaa huku wagombeaji mbalimbali wakiendelea kujitosa na kutangaza azma yao ya kuwania nafasi mbalimbali za siasa. Nduguye marehemu Nderitu Gachagua ambaye ni Rigathi Gachagua amezindua rasmi kampeni yake kuwania kiti cha ubunge cha Mathira. Rigathi Gachagua alikuwa tayari ametangaza nia yake ya kuwa mbunge wa Mathira na leo hii amezindua kampeni yake mjini Karatina kwa mbwembwe.
Wameamua ya kwamba wanataka kuchagua viongozi wale wanaowapenda kwa chama cha Jubilee. Lakini mwaka ya 2013 kuna viongozi walikuwa kwa chama ya TNA, wakakuja wakaiba kura ya nomination.
Ndio watu ya Nyeri wakakasirika, wakaenda chama ndogo ndogo, sio ni kweli? Mwaka huu watu ya Nyeri wanataka kuchagua viongozi wao kwa chama cha Jubilee ambaye ndio chama cha Rais Mpendwa Uhuru Muigai Kenyatta. Na kwa hivyo hapa Mandera katika polling station zetu 108 tutaweka vijana 100 katika kila kituo cha kupiga kura ya kuchukua kura za wananchi.
Mtazamaji, wanasiasa wa Jubilee katika kaunti ya Nakuru wameukashifu muungano wa NASA kwa kile ambacho wanadai ni njama ya kuvuruga amani kupitia mpango wa kubuni kituo sambamba cha kujumlisha matokeo ya kura za urais. Na katika kaunti ya Embu, mwaniaji wa ugavana kupitia chama cha Jubilee Cecily Mbarire amezindua mgombea mwenza.
Tunaona vijana wetu wanang'ara.
Wanasiasa wa Jubilee katika kaunti ya Nakuru waligeuza hafla ya kufuzu kwa wanafunzi wa vyuo vya ufundi kwa ulingo wa siasa walipoamua kuwarushia makundi ya siasa wenzao katika muungano wa NASA. Wakiongozwa na mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri na mgombeaji wa ugavana Lee Kinyanjui, wanasiasa hao walidai NASA unapanga kuitumbukiza nchi hii katika machafuko.
Mimi nasema Kimani Ngunjiri, afadhali nikose kiti, lakini mtu asimwage damu Bahati.
Huwezi kuwa wewe una compete na pia wewe ndio unataka kuwa judge. Kwa hivyo hiyo italeta tu balaa, italeta shida kwa sababu kila mtu atataka kushinda, si ndio? Kwa hivyo tuacheni IEBC wafanye kazi kwa sababu tumewapatia na ni watu ambao wanaonekana wako na ukweli.
Na katika kaunti ya Embu, siasa za Jubilee ziliendelea. Wapinzani wakuu wawili katika kinyang'anyiro cha ugavana Cecily Mbarire na Lenny Kivuti waliendeleza mikakati ya kukabiliana kwenye uchaguzi mkuu. Cecily Mbarire alimzindua Dickson Murunguma kwa mgombea mwenza katika kinyang'anyiro hicho cha mwezi Agosti.
After having time to get to know the people that had indicated interest to be my running mate and to become my deputy governor, I have, after these consultations, settled on Dickson Njuki Murunguma as my running mate and the deputy governor for Embu County.
Yaelekea wagombeaji wote wamewategemea walimu katika mikakati yao, kwani Mbarire alipokuwa akimtangaza Murunguma aliye pia katibu wa KNUT katika eneo la Mbeere kwa mgombea mwenza, mpinzani wake Lenny Kivuti alikuwa akifanya mkutano na walimu wengine kutoka Embu chini ya mwenyekiti wake Dickson Mbarire ambaye ni kakake Cecily Mbarire.
When I went to Senate, I thought Senate ndio ile kiti kubwa kwa sababu ndio iko karibu na Uhuru. Ukiwa pale ndio utaleta mali upatie gavana, ndio mpange na gavana mfanye kazi na watu ya county. Mnanielewa? They did not work that way.
Mbarire amepigwa upatu kupata tikiti ya Jubilee, ili hali Lenny Kivuti atakiwania kiti cha ugavana kupitia tikiti ya Maendeleo Chapchap. Shadrack Miti, KTN News.
Na mtazamaji, karibu katika ile sehemu ambayo unaipenda sana. Na bila shaka leo ukimaliza utakuwa umejifunza mengi kuhusiana na haya magonjwa. Daktari, karibu sana na shukrani kwa kuweza kuitikia wito wetu. Bikifimbo, hujambo? Sijambo, nashukuru. Hata memo ya yellow.
Ni coincidence.
Ukiandika memo hata mimi nataka sawa Naam, mada mmeisikia, magonjwa ya zinaa, STDs, STIs na vile vile haya magonjwa ambayo si lazima yasababishwe na kushiriki katika tendo la ndoa.
Nitaandika next Sunday.
Lakini watu wengi wanandoa ama watu walio katika uhusiano, hasa wanaume, hawaelewi. Na vile vile kuna wanawake ambao wanajipata kila mara wanaambukizwa ugonjwa huu, wanashangaa, mbona mimi ni mkamilifu, sihusiki katika mambo haya? Na pengine wengine wanaoshuku waume zao, wanafikiria wametembea huko nje wameleta ugonjwa, ama wenyewe wanashangaa ni nini. Je, tuambie haya magonjwa yanasababishwa na nini, ili watu waelewe kwamba si lazima mtu akiwa na maradhi haya au ameshiriki katika tendo la ndoa.
Asante kwa kunipa nafasi leo. Magonjwa ambayo tuzungumzia leo ni magonjwa ambayo yanahusisha sehemu za uzazi, sehemu za uzazi pande zote mbili, kwa wanaume na kwa wanawake. Na magonjwa haya sasa katika kitengo hiki yanakuwa katika aina tofauti.
Kuna yale ambayo tunasema haswa ni yale ambayo tunaita sexually transmitted infections, yale ambayo kwa kawaida tunajua tunaita magonjwa ya zinaa ambayo yana kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine, lazima awe ameshiriki katika ngono. Sasa magonjwa haya ndiyo yale ambayo yanaleta shida zaidi, kwa sababu kila mtu anafikiria kuwa magonjwa yote ambayo yanahusisha sehemu za uzazi kuwa lazima yawe yamepitia katika njia hii, na hiyo si kweli. Sehemu ya pili ni magonjwa ambayo yatahusisha sehemu ya uzazi ambayo hayahusiki kabisa na maneno ya ngono. Na magonjwa haya sasa katika kitengo hiki kwa kawaida ni mengi ambayo hayajatambulika kwa watu wengi, na ndio ambayo yanaweza sababisha maswali mengi, na ndio labda ingekuwa vizuri tuweze kuyaelewa zaidi. Magonjwa ya zinaa yanajulikana, miaka nenda miaka rudi, tumeongea kuhusu kisonono, kaswende, na kama ukiangalia vile tumeendelea kwa miaka inayopita hivi karibuni, magonjwa haya yamekuwa yakipungua zaidi katika kwa ujumla kwa watu. Hii ni kwa sababu ya madawa. Kuna madawa mengi ambayo watu wanayatumia kwa njia tofauti kutibu koo, kutibu kifua, kutibu tumbo, na bila kujua ya kama magonjwa haya yako katika mwili pia yanatibika, hata kama yule ambaye anaugua magonjwa haya hajajua kuwa ako nayo. Na kwa sababu ya hiyo, kwa muda wa miaka mingi imepita, tumeona kuwa yameanza kupungua na sio rahisi sasa yaonekane kama vile yalikuwa yanaonekana labda kwa miaka ya 80 kurudi nyuma. Magonjwa haya mengine bado yanaendelea kuwa nasi, na ni kwa sababu hayahusishi mambo ya kimapenzi, na ndiyo tunahitaji kuelewa vizuri. Sehemu ya uzazi ni viungo vingi pamoja, na kuna njia nyingi ambavyo chembe ama viini vinavyosababisha magonjwa vyaweza kufika huko. Kuna yale ambayo sio ni magonjwa ambayo sio rahisi kuyaona. Kwa mfano ugonjwa wa TB. Ugonjwa wa TB kwa watu wengi wanajua kuwa ni ugonjwa wa kifua, lakini ugonjwa wa TB waweza kwenda popote mwilini. Twasema kuwa ni viungo vitatu tu ambavyo haviwezi kupata TB kwa mwili. Hiyo ni kucha, jino na nywele. Kwa hivyo kiungo chochote kile chaweza kupata ugonjwa huu. Na hiyo pia ni mpaka njia ya uzazi. Tujue kuwa wakati mwingine watu wanapata ugonjwa wa TB katika ile mishipa inayovukisha mayai kutoka kwa ile tunaita ovary mpaka kwa nyumba ya uzazi, na inakuwa ni sababu moja ya watu kuwa na shida za kuweza kupata mimba. Sio rahisi hata kuweza kugundua kuwa ndio unaosababisha madhara haya, lakini utapata kuwa umeenea pia katika sehemu zingine za mwili, na wakati unapojulikana utatibiwa na mwili wote popote ambapo ulipotaisha. Hiyo ni mfano wa ugonjwa ambao utasambaa mwilini kupitia kwa damu. Halafu pia kuna magonjwa mengine ambayo tuseme kwa mfano watu ambao wanaweza kupoteza mimba, halafu wanaenda kwa hospitali kushughulikiwa. Sasa unapata kuwa yale matibabu ambayo yanahitajika mgonjwa kupelekwa katika jumba la upasuaji, na ile nyumba ya mtoto iweze kusafishwa, ile kuondoa ile mimba yenyewe itoke kabisa. Na kama vile vifaa vinavyotumika, kama hali ya usafi haijaangaliwa vizuri, utapata kuwa yaweza kuwa ni njia ya kuingiza viini katika chumba hiki cha uzazi, na pia inaleta sasa kutoka hapo vile vile vitakaa na kuleta infection.
Inaleta infections.
Kwa hiyo magonjwa ni mengi. Na pia tukiangalia kwa tuseme kwa kina mama, huwa tunaangalia njia ya uzazi ambayo tunasema kuna sehemu ya juu na kuna sehemu ya chini. Sehemu ya juu ni kuanzia nyumba ya uzazi kuelekea ndani. Sehemu ya chini ni ile tunasema hii njia ya uzazi mahali mtoto hutokea. Na sehemu hii ya chini huwa tusema sio sterile, kumaanisha kuwa kwa wakati wowote kuna viini fulani ambavyo vinaishi tu hapo, na hiyo ni kawaida. Kila mwanamke hiyo ni kawaida. Na hivi aina tofauti tofauti ya viini hivyo, kuna mahali ile tunaita zinapata kitu inaitwa balance. Na hiyo balance sasa ikiwa upset kwa njia yoyote, ndio sasa inaanza kufanya Yes, pH, na hata ile mimba zenyewe za viini hivi ikiwa upset, basi unapata kuwa inachangia sasa kwa aina ya viini fulani kuwa vinaongezeka zaidi hadi zinaanza kusababisha madhara.
Ndio inaitwa pH.
Kwa Kwa hivyo sababu hizi tukiangalia vile nimeweza kuzipanga, kuna sababu nyingi ambazo njia ya uzazi yaweza kupata madhara tofauti tofauti.
Na pengine tuongelee sasa yeast infection na pengine candida. Kwa ufupi tu, kwa sababu naarifiwa muda wetu umesonga, Bi Kifimbo hata anajifunza tu.
Anajifunza leo.
Na leo Bi Kifimbo wewe ni kama
Kwa hivyo sehemu ya yeast infection inasababishwa na aina ya yeast ambayo inaitwa Candida. Kwa hivyo hii ndio husababisha ugonjwa, na kwa kawaida kila kama vile nimesema, njia ya uzazi ya chini, kila moja yao Candida huishi huko kwa kawaida. Sasa sababu ambayo inaleta shida ni wakati unapata kuwa hiyo yeast yenyewe imeongezeka. Na ni kwa sababu gani? Kuna sababu aina nyingi. Kitu ya kwanza ni kuwa katika hiyo environment kuna bakteria ambayo ni nzuri, ile tunaita lactobacilli, na hii inapatikana kwa mwili katika sehemu ya uzazi na hata katika tumbo, na popote pale ambapo ilipo, kazi yake huwa inaendelea kuchangia afya njema. Yeast pia inaishi hapo. Sasa hizi kuta za hii nyumba, njia ya uzazi, kwa kawaida pia zina respond to hormones. Kwa hivyo unapata kuwa kwa mwanamke kwa siku 28 ambayo anapitia ile tunaita monthly cycle, kuna mahali hormone huwa zinapanda zikiteremka, na haswa tunaangazia hormone inayoitwa estrogen. Wakati damu ya mwezi inakuja, wakati huo unapata estrogen iko chini kabisa, na tukianza kuhesabu masiku kutoka hapo yaendelea kupanda hadi tunapofika katikati siku ya 14, alafu inaanza kuteremka. Kwa wakati huu inapanda, huwa inachangia ile lactobacillus kufanya kazi vyema zaidi. Mbona? Kwa sababu inafanya ile kitu tunaita promotion ya kuleta aina ya sukari fulani katika kuta zile za njia ya uzazi, na hii lactobacillus yachukua sukari hii inaitumia kutengeneza acid. Hii acid ndio inafanya hii yeast inashindwa kuongezeka, inakuwa imekuwa kiwango fulani. Kwa hivyo chochote ambacho kita upset hii balance inamaanisha kuwa yeast itafanya nini? Itaongezeka. Na kwa wale ambao huwa wanapata yeast infection mara kwa mara, wakiangalia vizuri wataona kuwa huwa inakuja sana sana wakati wanakaribia kabisa kupata hedhi, wakati hiyo estrogen imepungua sana, na kwa hivyo hakuna sukari ya kutosha sehemu ile ambayo lactobacillus yaweza kutumia.
Sasa wanapaswa kufanya nini? Kwa maana kuna yule ambaye ameniandikia amesema mara kwa mara kuna hizo infections na zimemletea shida sana, kwa maana anashindwa kuaminika na mpenzi wake.
Yeast infection sio kitu ambacho waweza kupata kutoka kwa mtu mwingine, na hiyo ndio watu wanahitaji waelewe. Iko kwa mwili yako na haina uhusiano na mwenzako. Na utapata kuwa kama kwa mfano unapata kama kwa wakati huu ambao tunapata madawa mengi sana hospitali aina ya antibiotic. Kama mama ataenda hospitali, mwanamke apewe dawa ambayo ni antibiotic ambayo yaweza kuua hii lactobacillus, kwa sababu kisha imeza itaenda mwili yote na chochote kile itakutana nacho ni kuua kabisa. Kwa hivyo utapata kuwa antibiotic sana sana zikitumika pia zinaua hii lactobacillus, nayo inamaanisha kuwa balance yetu tena imekuwa upset.
Kwa sababu kuna yule ambaye pia alisema akimeza antibiotics pengine ako na homa ama ana maumivu fulani, inamsababishia tena infection.
Kwa hivyo sasa kama hao tunasema kuwa kama wajua kuwa hili ni jambo ambalo la kufanyikia kila wakati, kila mara daktari wako anapokuandikia antibiotic ni vizuri umjulishe wakati huo, kwa maana kwa yeye, kwa vile anahitaji dawa hiyo lazima aitumie, lakini huwa anapewa na dawa nyingine pia ya kuua hii yeast ili isiweze kuwa excess. Kuna wale ambao kama wagonjwa ambao wanaugua shida za maradhi ya ugonjwa wa sukari, kwa wao kawaida tunajua kuwa pia wako na risk increased zaidi, wanaweza kushinda kupatapata hii yeast mara kwa mara. Kuna wale ambao wanaweza kutumia njia tofauti za kupanga uzazi ambazo zinatumia homoni. Kwa wengine, sio wote, lakini kuna wale utapata kuwa kwa sababu ya njia hii ya uzazi wamechagua inawaletea shida, na kama hawa ni Kwa daktari wako mweleze kuwa hii imenilemea, tujaribu njia nyingine tofauti.
Ugonjwa huu hupata wanaume. Tamani nitakatiza kwa maana muda umeisha, mengi ambayo tunafaa kujifunza.
Wanaume pia kuna wachache, sio kawaida, lakini kuna wale ambao watasema kuwa wanapata mwasho kwa sababu baada ya kufanya mapenzi, na kama hao watu tunasema basi wanaweza kupata matibabu, lakini sio kila mara, sio kila mara. Wanawake ndio maana wao ndio wanazibeba pale, wako na mahali ya kubebea, ndio maana sasa wao wanashinda wakisumbuka kwa mara kwa mara.
Sasa mwanamke ina maana kwamba akikuwa na yeast infection ama tuseme candida, akijitibu pia mpenzi wake anapaswa kutibiwa.
Kwa upande wa yeast sio lazima, kwa sababu inakuwa vigumu mwanamume kuweza kuibeba kwa sababu ya vile maumbile, kwa sababu ya maumbile.
Sababu wanasema wanaume ni kali.
Lakini mwanamke anahitaji kutibiwa wakati anapata shida hii, na sana sana kwa kina mama wajawazito pia, kwa sababu ya ile hali ya kuwa mjamzito na hormones kuwa juu zaidi, pia hata wao huwa wanashinda wakipata, na ndio maana inakuwa muhimu atibiwe akiwa hospitali. Mama mjamzito kuna madawa yale ambayo anaweza kutumia akiwa mjamzito ambayo haruhusiwi kutumia akiwa mjamzito. Kwa hivyo ni vizuri kupata matibabu hospitalini kwa daktari badala ya kwenda kujinunulia madawa mwenyewe.
Naam, Bi Kifingo, daktari ametuambia kuhusu dawa ya kumeza. Yule mama ambaye anatoka mashinani kabisa anatumia nini? Kwa maana na hakika kuna wale wanawake ambao wanapata ugonjwa huu na hawezi kufikia daktari.
Kilobi, unajua kitambo watu wa zamani walikuwa wanatumia mvuke wa maji. Ndio maana kule mimi ninatoka, mwanamke ukimaliza hedhi kuna ile kusteam lango lako, jiko lako nasema. Unachukua maji yako unachemsha, unaweka chini, unafunga leso lako, unaacha ule mvuke unaingia kule ndani.
Unaweka nini ndani ya maji, Bi Kifingo?
Kuna majani mengi ya kuweka. Unaweza weka majani ya mpera.
Waambie wanasikiza, wasikie at least moja mbili wafanye hivyo.
Majani ya mpera, unaweza weka turmeric, ile turmeric ile si powder. Hii ile ya kugonga kama kitunguu saumu, lakini ni turmeric. Unaongeza kitunguu saumu na turmeric kwa maji, ile mvuke inakuingia kule ndani. Maanake si wengi wanaweza ku afford zile pesa za kuweka kule chini. Alafu pia mtu unafaa kuangalia hiyo yeast yako inatoa harufu ama haitoi harufu. Maanake kuna wengine wao wanatoa harufu ina itch vile daktari amesema, lakini mtu anakosa kushindwa kama ni yeast, kwa sababu watu wa nyumbani hawajui tofauti ya yeast na ugonjwa. Ndio maana unaona kule nyumbani unampata mume wake anasema mke wangu sijui kwa nini ameshikwa na ugonjwa, lakini daktari ametuelezea leo wanandoa wasihofu, manake sio ugonjwa, ile ni kitu ya kawaida iko kwa mwili. Kwa hivyo ni vizuri kusteam lango lako.
Naam.
Ni vile tu
Sijui kama daktari anakubaliana na kulingana vile anavyokuangalia na
watu wa siku hizi wamesoma sana, wanafuata sana mambo ya kisayansi, tunasahau mambo ya kale.
Naam. Naam. Naam.
Lakini ni vizuri pia kufuata mambo ya kale, maanake watu wa kale wako wanatumia dawa.
Naam. Naam.
Ndio.
Daktari, kuna mmoja hapa hajasema jina, anauliza ati kila mara wanaambiwa wanywe yogurt. Hii yogurt ni ya kukunywa ama kujisafisha nayo lango?
Yogurt ni ya kunywa tafadhali.
Wewe unasema ndio wanaambiwa waoshe na oge na yogurt.
Yogurt ni ya kunywa tafadhali. Hii njia ya Mungu alipanga mambo yake, wachana nayo ilivyo tafadhali. Kwa yogurt yenyewe, kile kinafanya maziwa kuchacha ni hiyo hiyo bakteria tunayoita Lactobacillus ambayo tumesema iko na manufaa mengi kwa mwili, na ndio maana kwa wale ambao wanatumia yogurt huwa inasaidia kwa mwili kwa sababu waongeza kiwango cha lactobacillus kwa mwili, na ndio maana tunaambia wagonjwa kuwa wanaweza kutumia yogurt, na kwa wengine huwa wanaona kweli kuwa inaleta manufaa.
Sasa wanywe yogurt lakini ile natural, si ile ya
Yogurt ni yogurt, haijalishi iwe ni cheese iwe ni yogurt, huwa ni kitu ambacho kimepitia ile hali ya kuchacha, kwa sababu inamaanisha inabeba hiyo bakteria ya kutosha.
Asante sana daktari, utaniwia radhi, muda hauko nasi. Joan Chirchir ametuongezea kama dakika 2, ameniambia Maria, itabidi tumeenda. Mada ni nzuri, lakini wakati haujaturuhusu. Mtazamaji, na kuahidi tutamwita daktari tena ili aweze kuzungumzia swala hili, kwa maana nimeona feedback, watu wengi wanataka sana kujifunza. Bi Kifingo leo hajaongea sana, so nimleta daktari ili apate kutusaidia. Tutamleta tena, mada isalia ni ile ile, kuna mengi ambayo hajazungumzia, tutaweza kuelimisha ili kusiwe na mkwaruzano katika ndoa ama uhusiano kuhusiana na swala hili kwa jumla. Mimi ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara amekuwa ni William Sila. Shukrani sana mtazamaji kwa kuungana nasi na kutakia jioni njema mtazamaji. Mola akiridhia, weekend ijayo tutakuwa na mada nyingine ama pengine mada hii tutakueleza. Kwaheri.